Mola ailaze roho yake mahali pema penye wema. Afisa mmoja wa polisi aliyekuwa akilinda shule ya msingi ya Nosukuro alipigwa na kufa na kisha bunduki lake kuchukuliwa kufuatia shambulio la kigaidi huko Nosukuro, kaunti ya Baringo. Afisa huyo alipigwa risasi akimsindikiza naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo ambaye pamoja na mwendesha bodaboda mmoja waliachwa na majeraha ya risasi. Theo Macharia ana taarifa hii.
Askari wa kitengo cha NPR alipigwa risasi kifuani na kufariki papo hapo kule Nosuruko, kilomita 1 kutoka shule ya msingi ya Nosukuro, huku naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo pamoja na mwendesha bodaboda waliokuwa na askari huyo wakijeruhiwa kwa risasi baada ya kushambuliwa na magaidi walipokuwa wakielekea Kiserian. Anavyoarifu mwalimu huyo ni kwamba walikutana na watu waliokuwa uchi ambao waliwasha moto barabarani kabla ya kuwashambulia.
Kwa sababu nilikuwa nikiendesha nikaona watu wawili ambao hawakuwa na nguo wakichochea moto, na ule NPR aliweza kupigwa, alafu mimi nikadive left side. Wakati nilijaribu kutoroka, nikaona ni kama risasi imezidi sana na ni kama hao watu wanakimbia towards the direction. Ndio sasa risasi ikanipata mkono.
Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Nosukuro wamekuwa wakiishi kwa hofu kwa wiki 2 sasa baada ya magaidi kulizunguka eneo hilo licha ya wakazi kuripoti na kulalamika kuwa hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Magaidi hao sasa wanaonekana kubadili mkondo wa mashambulizi, kwani wakati juhudi zimeelekezwa kwenye eneo moja, magaidi hao wanalishambulia eneo lingine. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua itakayodumu.
Hata kabla kutoa ile mwili kwa moshari naongezwa ingine. Naambia county commissioner, hebu jaribu kuamuka kama chairman wa peace wa Baringo County na serikali yako yote, na ufanye mkakati ya kufanya watu waishi makwao.
Mwakilishi wadi wa Mukutani Paul Losigoi anasema kuwa magaidi wamewageuza kuwa kama wahudumu wa mochari, kwani wanakusanya miili na kupeleka kwenye mochari mara kwa mara kutokana na kuzidi kwa ugaidi huo.
MCA amerudi ni kama baadhi ya watu ambao wanafanya kwa mochari. MCA kazi yake ni kuleta maiti, MCA kazi yake ni kuja kuona watu wanatibiwa. Yaani ile representation ambayo tulichaguliwa kufanya sasa imekuwa ni kusafirisha wagonjwa na kusafirisha maiti.
Masomo sasa katika shule ya msingi ya Nosukuro yamevurugika kufuatia shambulio hili ambalo limeongeza kwenye orodha ya shule tano sasa zilizofungwa Baringo Kaskazini: Kosile, Ngaratuko, Kibenos, Kagir na Yatia. Katika maeneo haya, magaidi wamechukua usukani na kuongoza maeneo hayo kutumia sheria za msituni. Watu 9 sasa wamefariki mwaka huu katika kaunti ya Baringo kufuatia mashambulizi haya. Naibu mwalimu mkuu na mwendesha bodaboda wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Changamoto hizo zikizidi, serikali imezidi kuweka mikakati ya kutokomeza ugaidi huku wakazi wakitumaini kupata amani na usalama wa kudumu. Theo Macharia, Runinga ya KU.